Hatuwezi kula bila kuokota makopo, kuna mtaa unaozaa mtoto.
Mwanangu wewe unaimba. Umekutana na Edo leo, unatamani Edo akufanyie nini?
Edo.
Kwanza umewahi kumsikia Edo?
Edo mimi nakusikia kila siku, yani toka 2016 mimi nakusikia Edo.
Unanisikiaga? Ulikuwa unatamani siku moja uonane na Muuni, uongo?
Ndio nikutamani.
Tumeonana leo michana, unatamani nini?
Mimi natamani tu nirekodi tu hata ngoma moja studio.
Nikupeleke studio au vipi?
Ndio.
Utaenda piga hip hop au utaimba au masingeli? Nini nikupeleka studio tunafanya?
Nitaenda kuimba kuhusu maisha.
Maisha eh?
Ndio.
Alafu mwanangu unamuona yule jamaa yule? Yule jamaa anashoot video. Kwa tunatengeneza goma na video letu tunashoot hapa hapo, mo? Au unaniambiaje?
Uhakika, uhakika.
Si inawezekana wakali?
Inawezekana.
Tunapiga video letu baya hapa hapa.
Uhakika.
Chana ya mwisho niondoke, chana ya mwisho.
Baridi zewe, nimekuja mtaani na miaka 7 mpaka nimekuwa Messi mjui baba. Kipindi nakuja mtaani sikuwa hata na kampani, kuhusu shule nishapoteza lamani na sijasoma nitakuwa mgeni wa nani? People leo wanakemea pepo, kwa maana state tunaishi kwa mateso.
Oya, piga makofi kwa mwanetu, piga makofi kwa mwanetu.
Pata leo yule atapata kesho, ndo jinsi.
Anasogea mwingine, babu njoo kwanza, babu yule pale, alafu kisha kuja babu, alafu babu. Nataka tupige story tuzijue changamoto, na wamenionya, wamesema nisiwaite watoto wa mtaani kwa sababu mtaa uzai mtoto. Wenyewe wanaitwa watoto wanaoishi mazingira.
Magumu magumu.
Mazingira. Mwanangu wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Emmanuel Sanga.
Emmanuel Sanga.
Ndio.
Hili jamaa kumbe ndugu langu, ndio maana asubuhi damu zilipatana. Kumbe lisanga lenzangu. Shwari.
Shwari.
Mwanangu nimekutana naye asubuhi sana leo. Yeye ndio amenipa location nije hapa. Ima una miaka mingapi?
Mimi hapa na miaka 19.
Miaka 19.
Ndio.
Ima umezaliwa wapi?
Mimi hapa nimezaliwa Ndiuka pale. Ndio.
Ndiuka ndio maskani.
Ndio.
Baba na mama.
Ndio.
Ima umesoma
Mimi hapa ndio nimesoma.
mpaka darasa ngapi?
Nimeishia darasa la 7 mwezi wa 3.
La 7 mwezi wa 3. Hiyo ilikuwa mwaka gani Ima?
Ndio. Hiyo hapo ilikuwa hapo 2018.
Ambapo unaacha 2018.
Ndio.
Sababu za Ima kuacha shule ilikuwa ni nini?
Kwa sababu ya shule, kwa sababu maticha wenyewe walikuwa wanapiga fimbo sana.
Maticha mieyusho.
Ndio.
Shule gani hiyo?
Shule ya msingi Ndiuka hapa.
Ndiuka.
Ndio.
Unamkumbuka mwalimu nani alikuwa anazingua sana?
Mwalimu Abasi.
Piga sana.
Anaitwa Abasi Mijinga huyo.
Abasi Mijinga.
Ndio.
Kung'uta vibaya mno. Kwa sababu singevumilia Ima au uliona mieyusho?
Ndio. Mimi niliona miayusho.
Niambie, baada pale umemshirikisha Dingi kwamba naacha shule na mama, au ulifanya fanyaje kwenye kuacha?
Kwenye kuacha. Kuna kuacha kwanza pale, yani nilienda shuleni kwanza. Nilikuwa kwanza sijaenda kama miezi 3 hivi mbele, ikawa kama mwezi wa 6 hivi. Ikawa imefika kama miezi ile ya kufanya mitihani ya mwisho, yani ya kumalizia darasa la 7. Nimeenda kule teacher akanifukuza. Teacher aliponifukuza mimi nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani pale mimi sikumwambia kama mama nimefukuza, nikamwambia teacher amesema nije niongeze madaftari mengine. Kwa hiyo mkubwa alipoona huyu hapa mbona hajaenda shule siku nyingi, akasema wewe hapo hautasoma, wewe nenda tu kaweke begi ukae ndani. Nikaweka begi nikakaa ndani.
Dingi hakusema chochote?
Dingi mimi nilikuwa sikai naye.
Dingi alikuwa anakaa juu kwa juu. Kwa Maza design kama alikutetea bwana, weka zako ndani.
Ndio.
Ukakausha.
Mimi nikakausha mwenyewe nikatulia tu maskani.
Baada ya pale sasa,
Baada ya pale ndo nikaanza kuwa nalala nje sasa, unajua.
sababu sasa ndio nataka tujue, yani mama alikuwa anazingua, yani nini kilikukera ukaanza kuwa unalala nje Sanga?
Mimi nilianza kulala nje sababu ile maskani, si unajua kuna wadogo zangu kama wawili hivi. Alafu ile kulundikana lundikana mimi nilikuwa sipendi. Miayusho, nikaona bora ile mimi nifanye mazingira yangu. Ghetto moja
Wote watatu, wote wa kiume.
Nabii mkubwa au mmoja wa kike mmoja wa kiume.
Alafu geto hili nabii mkubwa, ukaona hii mieyusho.
Hii miayusho.
Siku ya kwanza kulala nje ilikuwaje mwanangu? Ulienda kulala wapi?
Siku ya kwanza kulala nje. Siku ya kwanza kulala nje. Siku ya kwanza si ndo nilikuja kuchili mitaa hii.
Hapa kati.
Hapa kati. Nilipochili hapa. Hapa nikakutana na masela wakanipokea nini. Ikawa ile nikawa naishi mdogo mdogo na
Sasa mnalala wapi hapo mkitoka Sanga? Hapa si mnashinda? Usiku mnaenda kulala wapi?
Usiku tunaenda kulala wapi? Yaani kuna wengine walikuwa wanalala magetoni, lakini kama ile wewe si ndio unakuwa umefika fika, hauna yani mwelekeo wote wa hata wa hela nini. Ukuta wenzako wengine wamepanga, ila wewe unalala hata kwenye kibanda tu, unatafuta kibanda tu.
Okay.
Kwa hiyo mwanangu, kama unamuomba mwana hivi unaenda kulala kwake au wote mnalala nje? Kipindi ambacho umefika sasa kuna mwana alikuwa anakukaribisha geto kwake au
Hawezi, wengine hawezi wakakukaribisha basi.
ulikuwa unalala wapi?
Mimi si nilikuwa nalala nje.
Kwa mfano mwana ananiambia hata kwenye misingi hivi chini.
Kwenye msingi siwezi nikalala, lakini kwenye vibanda nini?
Nje kwa maana labda dukani kwa mtu hivi au unafanyaje?
Sio dukani, yani hata kwenye kibanda tu.
Chochote kile. Si wamefunga au unaangusha daily.
Naangusha zangu.
Mwanangu ikinyesha.
Ikinyesha. Sasa naangalia sehemu ambayo hainyeshi. Wewe ukuta unajibanza.
Hapo ufikirie hata kusema bwana ngoja nirudi zangu tu maskani, mbona mieyusho ufikirii?
Sasa maskani wakati akili zenyewe zinawaza hela utarudi maskani tu.
Yaani unaona kama ngumu hiyo.
Ngumu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani ambapo umeanza sasa hapo kulala nje?
Nimeweza kulala nje, hiyo hapo ilikuwa 2020.
2020. Mdogo mdogo.
Mdogo mdogo.
Asubuhi ukiamka unapiga mishe gani, unapata shilingi ngapi, maisha yanaendaje?
Mimi asubuhi nikiamka ndo nilikuwa ile naokota vyuma au makopo na ndo vile vile. Nikipata tano vishingapi mimi hela zangu nakula tu msosi hivi.
Una basi. Na kwa siku unaweza kupata shilingi ngapi?
Kwa siku, yani kwa siku yani ukiwa unaokota makopo unaweza ukapata 7,000 8,000.
Daily.
Sio daily, siku nyingine unaweza ukakosa kabisa.
Siku nyingine inakuwa plain.
Siku nyingine inakuwa plain, inabuma.
Kwa nini na bumo? Kuna kuwa vyuma hamna, kuna kuwa makopo hamna.
Sio makopo hamna sometimes yani ile yani si unajua ni katika utafutaji lazima ukose.
Nimekuelewa. Kwa hiyo unalizika.
Na hata makopo lazima utakosa tu.
Ukipata kwa siku buku 7, nipigie mahesabu naitumiaje?
Naitumiaje? Yaani mimi hapo tu naweza nikapigia bajeti za msosi wa mchana mpaka asubuhi, mpaka jioni.
Hapo si inabidi uweke hela kidogo ya kununua nguo hivi sana au
Yaani hela ya kununua nguo yani hapo kwanza unataka kwanza uzingatie kwanza ile msosi ili akili ikae sawa kwanza.
kwanza chakula
La ukiona njaa akili haikai sawa.
ikae sawa.
Kila kabisa akili ndio inakaa sawa.
Kwa hiyo mwanangu ndiuka mama yupo.
Ndio bi mkubwa yupo.
Wadogo wapo.
Madogo janja huko.
Mama hajawahi kusema mwanangu rudi home tupambane, mwanangu usikae huko.
Bi mkubwa mwenyewe mbona anaelewa kwa mwenyewe huko nachakalika, bi mkubwa anaelewa.
Pambana. Inatokeaga siku kizichanga unamtumia mama?
Mimi sometimes waga nashuka tu maskani, nashuka mwenyewe yani.
Mwenyewe.
Naenda kule ndo
Kama kuna shilingi ngapi? Mbili tatu unamwachia.
Namwachia afu ndo nageuka zangu.
Uhakika unarudi zako jioni.
Uhakika narudi zangu.
Hapa sasa hivi tunajibanza wapi? Asubuhi tumekutana na wewe sehemu moja, mwenyewe nimekukubali kwanza. Saa 12 afu umejitusha mamizigo kibao, nikakupa saluti. Unajibanza wapi sasa hivi?
Sasa hivi nakojibanza yani vipi?
Kulala usiku au chumba?
Yaani kwa kulala usiku. Chumba sijapata lakini na chili mita fulani, lakini chumba nataka nitafute hata kitanzini pale.
Sasa hivi unaanza kutafuta chumba. Umegundua hii kujibanza banza mieyusho.
Kuja banza miayushi.
Watoto kama nyinyi sasa hivi mnaongezeka sana mtaani. Kwa nini unafikiri?
Kwa nini?
Yaani mnakuwa wengi badala ya kupungua.
Wengine sometimes huwaga wanakimbia tu kwao, sijui kutokana na vipi, sijui wazazi wao wanaishi nao vipi.
Kwa hiyo nataka kuniambia mwanangu, sio kweli kwamba eti wote hawa hawana wazazi, sio kweli eh?
Sio kweli.
Wengine wana wazazi.
Lakini kutokana na maisha wanaoishi maskani, unaweza kukuta maskani yenyewe amuelewi familia nzima yani.
Unaona bora nijitoe sasa.
Bora ujitoe tu yani, ile ndo kama mimi mwenyewe nikaamua bora nijitoe, afu madogo janja waendelee kula, madogo janja wanasoma, afu miti yale nishakataa skuli. Nikaona madogo janja waendelee kuchili maskani ile.
Mwanangu umenifurahisha kwamba hii aibu hii madogo wanasoma mimi ni home.
Ni wewe mwalabu ile.
Mawasiliano na Dingi vipi?
Masilo mimi dingi sielewani naye kabisa yani.
Sababu uliwahi kujua kwa nini Dingi na Maza haziendi? Uliwahi jua?
Yani nilishai kujua.
Walizinguana kwa sababu gani?
Kwanza yeye mwenyewe ashai kunizingua mwenyewe tu.
Dingi. Nini tatizo?
Kuna siku yani kuna sehemu yani ulinifananisha tu wakajua mimi hapa ni mwizi. Alafu wakanikamata. Alafu kuja kuangalia mimi hapa sio mwizi mpaka dakika za mwisho.
Na ushahidi kuonekana sio wewe.
Alafu Dingi alikuja. Dingi alivyokuja akatoka. Alipotoka Dingi, bi mkubwa akaja, alafu Dingi akapiga simu akasema wewe dogo sijui mmalizane naye. Akasema mimi hapa amalizane na mimi wakati mimi mwenyewe sijai.
Hujaiba, yaani kwamba kama kukunyunda wa kunyunda.
Kama kuna nyundo ni nyunde tu. Alafu bi mkubwa ndo akaja akastendia mpaka mimi mwenyewe nikatoka.
Bi mkubwa kapambania show.
Akapambania show.
Lakini Dingi aliwapa go ahead, oya mzingue.
Mzingueni. Kwa hiyo mimi dingi yani azivi, yani mimi labda bi mkubwa tu.
Dingi kwa baba?
Dingi huko naye ndiuka pale pale.
Ndiuka.
Lakini dingi ana mazingira yake, akai hata na bi mkubwa.
Anakaa na bi mkubwa mwingine.
Atakuwa anakaa na bi mkubwa.
Kama wewe kama kuzingua wakuzingue.
Mimi kama unizingua nizingue.
Mwanangu, unatamani kuwa nani baadaye hapa kwenye upambanaji wetu?
Kwenye upambanaji wetu.
Unatamani nini kitokee?
Yani ile yani mimi yani natamani kitu ambacho kitokee yani. Yani ofisi tu nipate hata ofisi yoyote tu.
Ya kufanyia nini?
Ofisi yani nifungue hata yani duka tu fulani.
Hata duka fulani. Hivi kuna uhusiano gani kati ya watoto nyinyi na waizi? Wengi wanahisi nyinyi ni wezi. Niweke sawa hiyo.
Hizi ni watu wengine na sisi ni sisi wengine kwa sababu hapo hapo, lakini kwenye hili kundi kuna wengine ambao hatuishi nao, yani wengine tunajuana nao lakini hatuishi nao, lakini ni waizi.
Unawajua ni wezi.
Unaojua kuwa ni hawa ni wezi. Lakini sisi hapa hawezi wakatuibia, hata ukikute umelala hapo una hela hawezi wakakuibia.
Na ni wezi lakini nao wako ni watoto wa mazingira kama nyinyi, ila wapigaji.
Ila wapigaji. Kweli wapigaji, lakini nao wapigaji.
Sasa kama design wanawaharibia hivyo, watu wanaona kama nyinyi wote wauni. Unalijua hilo eh?
Amini.
Watu wanaona kama nyinyi wote mieyusho hivi.
Ai.
Wanawaharibia hao.
Kweli.